Nitoe shukrani kwa baadhi ya vyama. Vipo vyama ambavyo vinatambua wajibu wao, vinatekeleza wajibu wao na vinaomba msaada serikalini pale tu inapobidi. Vyama hivi navipongeza sana. TFF ni kimoja kati ya hicho chama. Watu wengi wanaamini kwamba serikali inasaidia sana kwenye mpira, lakini TFF inafanya kazi kubwa sana. TFF hajawahi kuomba fedha kwa ajili ya kambi, hilo wanalimaliza wenyewe. Kwenye mashindano mengi wanamaliza wenyewe. Serikali inasaidia kwenye mashindano machache kama tulivyosaidia AFCON. Ndugu zangu wa cricket wako vizuri sana, tuwapigie makofi. Sasa hivi wameweka kambi, wengine Malaysia, wengine Nigeria, kwa shughuli na juhudi za chama. Sisi serikali tunatia ubani pale inapohitajika. Kuogelea nanyi mko vizuri sana, mara kwa mara na wasiliana na viongozi wenu, mnafanya vizuri, serikali inatia baraka pale inapohitajika. Vivyo hivyo gofu na vyama vingine, ila kuna shida ya baadhi ya vyama. Watu wanagombea uongozi wakiamini kwamba wakishakuwa tu viongozi wanakuwa waajiriwa wa serikali, walipwe mshahara na serikali, walipwe posho na serikali, wawekewe kambi na serikali, wakatiwe tiketi na serikali. Kama ni hivyo basi hata kila mtu angeanzisha hicho chama. Na hili nalisema mahususi kwa chama cha netball. Nimeona na nimesikitishwa kwa kauli aliyotoa katibu mkuu wa chama hicho, ambaye mmoja anaishutumu serikali kwamba haimsaidii chochote, ana mashindano yake na kwamba serikali inasaidia mpira tu kila siku. Pili, anasema kwamba kamati iliyoundwa ile, moja ni wazo lake yeye, alafu pili, fedha hiyo ilipaswa kwenda kwenye netball. Siku ile Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema wazi, ile kamati ilikuwa ni kwa ajili ya AFCON ambayo imepita, na niwaambie AFCON hawajatumia hata shilingi ya kamati hiyo, mwenyekiti shahidi. Pili, hii ya African Games. Tatu, Tembo Warriors, na nne, Olympic. Kwa hiyo kamati hii ilishughulikia hayo mashindano manne pamoja na WAFCON ya wanawake ile ya Morocco ipo kwenye ile. Kwa hiyo nikuagize katibu mtendaji, tuhuma alizozitoa katibu mkuu wa Chaneta ni nzito nzito dhidi ya BMT, nzito dhidi ya serikali. Ninaomba na naagiza aitwe kwenye kamati ya nidhamu, alete ushahidi juu ya tuhuma hizo. Lakini wakati huo anaitwa, BMT isitishe au ikansel malipo yoyote ambayo mlikuwa mmeyatoa kwa Chaneta hivi sasa. Wakati anasema serikali haimsaidii, tayari amekatiwa tiketi za ndege za kwenda South Africa na tayari amelipiwa kambi kule, anakwenda kwenye chombo cha habari anasema serikali haimsaidii. Naomba yote uliolipa kwa ajili ya South Africa ucancel na aitwe kwenye kamati ya nidhamu ajieleze. Hivi vyama vinasajiliwa na BMT, vinasajiliwa na serikali. Hakuna chama cha michezo kikubwa zaidi ya serikali. Tuna uwezo wa kukifuta chama chochote muda wowote tukiona akitekelezi maslahi ya nchi. Kwa hiyo aitwe haraka sana kwenye kamati ya nidhamu, atuambie kwa nini asichukuliwe hatua stahiki kwa kutoa maneno ya uongo na shutuma dhidi ya serikali, wakati serikali hii inathamini na kujali michezo. Kwa mambo ambayo anayafanya Samia, hatutegemee kuona mtu yoyote anakwenda kuongea ovyo dhidi ya serikali ya Samia Suluhu Hassan, hasa katika michezo. Hilo hatujalifurahia.